Mimi mwenyewe katika nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufanikiwa katika huu ulimwengu na huko tunapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba au maudhui ya leo tuliyopanga tukumbushane ni kuhusiana na as-salawatul khams, swala tano. Swala tano ndio maudhui ya hutuba yangu ya leo tutakayopenda kukumbushana kwa wakati huu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tunakumbushana kuhusiana na swala tano? Leo hii swala tano zimechukuliwa ni jambo la kawaida, hazipewi utukufu wake, yaani haionekani thamani ya swala tano katika ulimwengu wa leo tuliokuwa nayo. Watu wamebidi sana kuipa thamani mipira kuliko hata swala tano. Wameipa thamani vitu vingine ambavyo havina maana yoyote kuliko swala tano. Swala tano ndio kitu muhimu sana kwa mwanadamu na ndio kitu ambacho unatakiwa ukipe kipeo cha hali ya juu kuliko kitu chochote katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hutuba ya leo tutazungumzia kuhusiana na swala tano. Tutambueni ndugu zangu katika imani, swala tano ruknu min arkani Islami, ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Swala tano ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mtoto wa Umar, Abdullah ibn Umar anasimulia kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, Abdullah ibn Umar anasimulia kuwa amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema. Nini ambacho alichomsikia Mtume anasema? Abdullah ibn Umar amemsikia Mtume anasema, bunya al-islamu ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami salat wa ita'i zakat wa haji albaiti wa sawmi ramadhana. Katika nafsi ya hadithi imekuja hivi, kwa maana Abdullah ibn Umar amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Jambo la kwanza Mtume akasema ni kushuhudia kuwa hapana mola mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, ni mja wake na ni mtume wake. Jambo la pili Mtume akasema ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala tano ni moja katika miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Jambo la tatu akasema ni kutoa zaka. Jambo la nne akasema ni kuhiji, kwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Nasu ya hadithi imekuja hivi, lakini hili sio jambo la nne. Jambo la tano akasema wasomi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ndiyo maneno ambayo Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno haya. Na vile vile imekuja katika hadithi nyingine, hadithi ambayo qala Jibril alayhi salatu wasalam linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alisema Jibril alayhi salatu wasalam kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alimwambia nani? Alimwambiaje mtume? Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Maneno haya Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu nini Jibril? Alimwambia al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadhana wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Haya ndiyo majibu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Jibril alayhi salatu wasalam. Alimwambia Uislamu ni kushuhudia kwa hapana mola mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Jambo la pili, Mtume akamjibu Jibril kwa kumwambia na kusimamisha swala tano. Swala tano ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Jambo la tatu akamwambia ni kutoa zaka. Kutoa zaka vile vile ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Jambo la nne akamwambia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, watasuma Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tano akamwambia kwenda kuhiji Alkaaba, kwa maana kwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, ikiwa utaweza juu yake kuelekea na kupata gharama za kwenda kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa katika hadithi hizi mbili tulizozisoma ni wazi kwamba Uislamu umejengwa kwa mambo matano, na katika hayo, miongoni mwa hayo mambo matano ikiwemo swala tano. Swala tano ni nguzo katika miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, hilo lipo wazi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, khamsu salawati katabahunna Allahu ala al-ibadi fil yawmi wal laila, swala tano amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja mchana na usiku. Katika hadithi nyingine anasemaje Mtume? Khamsu salawati iftaradhahunna Allahu ta'ala ala ibadihi, swala tano amezifanya kuwa ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Allah mwenyewe katika Qur'ani anasemaje? Wa aqimu salata, simamisheni swala. Na ukiangalia maneno haya wa aqimu salata, Allah subhanahu wa ta'ala ameyarejea katika Qur'ani takriban mara 12 katika aya tofauti tofauti, katika sura tofauti tofauti. Allah ametumia maneno kwa kusema wa aqimu salata, simamisheni swala. Kwa maana swala tano kila mmoja wetu atambue kwamba ni jambo la lazima, sio jambo la hiari, hataki anaswali, asipotaka aswali. Ni jambo la lazima kila mmoja wetu ajue kwamba swala tano inamwajibika atekeleze kwa vile ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na amefaradhisha swala tano kwa kila Muislamu. Vile vile katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema Jabir, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Jabir ibn Abdullah anasema hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema. Mtume anasema nini katika hadithi ambayo anasimulia Jabir ibn Abdullah? Mtume anasema inna baina ar-rajuli wa baina al-shirki wal-kufri tarku salah, hakika baina ya mja na baina ya ushirikina na ukafiri ni kuacha swala. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika hadithi ambayo ametusimulia Jabir ibn Abdullah, inna baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirki tarku salah. Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume anasemaje? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum salatu faman tarakaha faqad kafara, au alfarqu alladhi bainana wa bainahum salat faman tarakaha faqad kafara. Tofauti iliyo baina ya Waislamu, baina yetu sisi Waislamu, bainana wa bainahum, na baina ya wasiokuwa Waislamu ni swala. Swala ndiyo farku ambayo ipo baina yetu sisi Waislamu na baina ya wasiokuwa Waislamu. Faman tarakaha faqad kafara, yoyote ambaye atakayethubutu kuiacha swala, basi Mtume anasema faqad kafara. Hii ipo wazi kwamba farku iliyo baina yetu sisi na baina ya wasiokuwa Waislamu ni swala. Ukiangalia leo hii unaweza ukaingia mwezi wa Ramadhani, mtu unamuona mtaani from nowhere humjui, ukamuona tu hujui dini yake, Muislamu au Mkristo, lakini ukimwona mwezi wa Ramadhani kaingia msikitini unaweza ukashangaa, kumbe na wewe ni Muislamu. Hii ni kwa nini? Kwa sababu farku iliyo baina ya Muislamu na baina ya asiyekuwa Muislamu ni swala. Yoyote atakayeacha swala faqad kafara, Mtume anasema hakika mtu huyo atakuwa ameingia katika ukafiri. Sasa katika mazungumzo haya hivi moja kwa moja tunaweza tukamhukumu kwamba mtu akiwa ameacha swala tumuingize katika ukafiri moja kwa moja. Katika hii masala hii wanazuoni wametuambia kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, wanazuoni wanasema faman jahada wujubaha, yoyote ambaye atakayethubutu akapinga uwajibu wa swala, yoyote ambaye atakayepinga uwajibu wa swala, faman jahada wujubaha, yoyote atakayepinga uwajibu wa swala, basi wanazuoni wanatuambia kauli ya kwanza, faqad irtakaba mukaffira, mtu huyo atakuwa ameparamia katika ukafiri. Yoyote atakayethubutu kupinga wajibu wa swala akasema kwamba swala si wajibu kwake yeye na wala swala si wajibu kwa mtu yoyote, basi bila shaka mtu huyu, wanawazuoni kauli ya kwanza wanasema faqad irtakaba mukaffira, atakuwa ameparamia katika ukafiri, kwa maana ametenda dhambi itakayomuingiza katika ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye amefaradhisha swala. Allah anasema wa aqimu salata, hii ni amri, simamisheni swala. Kwa maana wewe huna amri ya kujikataza kwamba mimi siachi, sitoswali. Ni jukumu lako kuswali kwa sababu ni wajibu ambao Allah subhana amesema. Na vile vile katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala Ameizungumzia hii ibada ya swala kuwa ni faradhi katika Qur'ani. Sasa wewe ukisema kwamba swala si wajibu kwangu mimi, kwa maana utakuwa umepingana na Qur'an tukufu, vile vile utakuwa umepingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile sio hayo, utakuwa umepingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema swala iftaradhahunna Allahu ala al-ibadi, ameifaradhisha Allah kwa waja. Sasa ukisema kwamba swala sio faradhi kwako wewe, sio lazima, basi tambua kwamba utakuwa umeingia katika ukafiri. Katika Suratu Nisa aya namba 103 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Suratu Nisa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa kwa waumini ni fardhi ambayo imewekewa wakati maalum. Hii ni ushahidi kwamba swala ni jambo la lazima. Sasa wewe ukisema kwamba swala sio lazima kwangu mimi, maana yake utakuwa umeshapingana na Qur'ani, ushapingana na maneno ya Allah, ushapingana na mtume wake. Kwa hiyo wewe utakuwa umeingia katika ukafiri kwa sababu ya kupinga ibada ya swala. Kwa hiyo tuweni makini ndugu zangu katika hili jambo la kupinga swala, kusema kwamba swala si wajibu kwangu mimi, kwa sababu ukithubutu, basi tambua kwamba Uislamu wako umeungua na hautokuwa tena wewe ni Muislamu. Tuangalie ulama wanasema nini kuhusiana na kadhia hii ya yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kupinga swala. Ulama wanasema fa in kana ta'khiruha lisalati hatta yakhruja waqtuha juhudan liwujubiha alayhi fa huwa kafirun bil ijma'i. Ulama wanasema utakapokuwa kuchelewesha kwa swala kwa mtu, kwa maana mtu ikiwa ameichelewesha swala mpaka hiyo swala ikawa umetoka wakati wake kwa kupinga, kachelewesha swala kwa kupinga mpaka swala ikatoka nje ya wakati wake, basi mtu huyu atakuwa ni kafiri. Tena kauli hii ni kwa makubaliano ya wanawazuoni. Wanawazuoni wote wanakubaliana, yoyote atakayepinga swala akaichelewesha akaitoa nje ya wakati wake, kusema kwamba swala si wajibu kwake yeye, basi huyu atakuwa ni kafiri, na hakuna khilafu katika jambo hili. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba atakayepinga wajibu wa swala bila shaka mtu huyu atakuwa ameingia katika ukafiri. Sasa baada ya kupinga swala akatoka katika Uislamu, nini ambacho kinachomwajibika mtu huyu ili ahesabike kuwa bado amerudi katika Uislamu? Ulama wakasema wa alayhi rujuu ila alislam, jambo la kwanza litakalompasa mtu huyu ni kurudi katika Uislamu, na kurudi katika Uislamu ni kutamka shahada mbili, kwa maana utamke shahada mbili baada ya kuwa umepinga wajibu wa swala. Jambo la kwanza kwako wewe inatakiwa utamke shahada mbili ili upate kuhesabika kwamba umerudi katika Uislamu. Jambo la pili wakasema wataubatu min riddatihi, na inatakiwa juu yake mtu huyu alete toba kutokana na huku kuritadi kwake, kuona kwamba swala si wajibu kwake yeye. Na jambo la tatu akasema wal ikraru biwujubi swala, na inatakiwa akiri wajibu wa swala. Yakitimia mambo haya matatu, basi mtu huyu atakuwa amerudi katika Uislamu. Lakini kama hakutimiza haya mambo matatu, hali ya kuwa tayari alikuwa akashapinga ibada ya swala, basi bila shaka mtu huyu si Muislamu tena, na akiishi katika ulimwengu ajue kwamba anaishi hali ya kuwa yeye ni kafiri, na akifa ni ndani ya moto wa Jahannam, ataishi milele katika moto huu. Walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, na washirikina ndani ya moto wa Jahannam wataishi milele ndani ya moto huo wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana juu ya masala hii ya kupinga swala. Usithubutu hata siku moja kuja kusema kwamba swala si wajibu kwa wewe. Ukithubutu kuzungumza maneno haya ukaitikadi, basi tambua kwamba wewe sio Muislamu tena na utaishi hali ya kuwa ni kafiri, na ukifa jiandae kuingia ndani ya moto wa Jahannam na kuishi milele katika huo moto wa Jahannam. Hukumu yake ni nini mtu huyu ambaye atakayekuwa ni mwenye kupinga swala? Ulamaa wanasema ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote dunia nzima, ulamaa wote wamekubaliana ala anna jahida fardhi salati kafirun, kwamba hakika yule ambaye atakayekuwa mwenye kupinga uwajibu wa swala huyu ni kafiri. Ulamaa wote wamekubaliana, yoyote atakayethubutu kupinga uwajibu wa swala fahuwa kafirun, huyu atakuwa ni kafiri. Wa yuktalu in lam yatub bikufrihi, na itatakiwa auliwe ikiwa hakutubu kutoka katika huo kafiri wake.
Ni wangapi wangapi ambao tunaishi nao katika jamii yetu walikuwa ni Waislamu wakaritadi, na tunao katika mitaa yetu, tunawajua wengine na tusiowajua, wameritadi na bado wanaendelea kuishi kisheria kwamba hawa ni maiti wanaotembea katika ardhi, hukumu yao ni kuuliwa hawa watu. Japokuwa hukumu ya Kiislamu haijasimama, ndio maana mpaka leo hii unawakuta bado wanatembea katika ulimwengu. Lakini kama hukumu ya Kiislamu ingekuwa inasimama, wenye kuritadi kama hawakuwa tayari kutubu kwa huo ukafiri wao, ilitakiwa wauawe na wasiwepo katika huu ulimwengu, na vile vile wanahesabika kuwa ni makafiri. Sasa hii ndiyo hukumu ya duniani. Ikiwa hukumu ya duniani mtu huyu ni kafiri na inatakiwa auliwe, niambie hukumu ya akhera itakuwaje? Au adhabu ya akhera itakuwaje? Kwa maana itakuwa ni mtihani. Ikiwa mtu utakufa katika hali hii ya kupinga uwajibu wa swala au kupinga moja ya mambo ambayo Allah amefanya kuwa ni lazima, kusema kwamba si wajibu kwangu mimi, unaambiwa simamisha swala tano, swala tano si wajibu kwangu mimi, basi tambua kwamba wewe utakuwa ni kafiri na ukifa utaishi milele ndani ya moto, na hukumu yako ya duniani ni kuuliwa. Sikwambii hukumu ya akhera itakuwaje. Kwa ndugu zangu katika imani, dhambi hii au jambo hili ni jambo baya sana, tunatakiwa tujiepushe nalo, kwa sababu itatuingiza katika hasara na tutakuja kujuta siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 218 anasema, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah anasema, waman yartadid minkum an dinihi, yoyote ambaye atakayertadi akaepukana na dini yake ya Uislamu, fayamut, baada ya hapo kisha akaja akafa huyu mtu, wa huwa kafir, na hali ya kuwa yeye ni kafiri, karitadi, kapinga moja ya jambo ambalo haikutakiwa apinge, ikiwemo swala tano, akapinga swala tano akawa ni kafiri, akaja akafa katika hali yake hii ya ukafiri, basi jawabu lake Allah anasema faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, basi watu hao au mtu huyo atakayethubutu kufanya hayo, yamebatilika matendo yao duniani na akhera. Hata kama ujenge msikiti, ujenge madrasa, usaidie mayatima, ufanye kheri yoyote utakayoifanya, utakapothubutu kupinga ibada ya swala tano au moja katika miongoni mwa mambo ambayo Allah kalazimisha kuwa ni faradhi kwako wewe, basi tambua kwamba hiyo amali yako uliyoifanya katika ulimwengu imebatilika, na akhera hutakuwa na fungu lolote ambalo Allah subhana atakaloweza kukulipa. Wa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, na watu hao watakuwa ni watu wa motoni, wao ndani ya huo moto watakuwa ni wenye kuishi milele. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ndiyo kauli ya kwanza ambayo ulama wamesema juu ya yule ambaye atakayekuwa mwenye kuacha swala kwa kupinga. Ukiacha swala kwa kupinga, kuona kwamba si wajibu kwako wewe, basi tambua kwamba hautakuwa ni Muislamu, na ukifa utakuwa ni mtu wa motoni na utaishi ndani ya moto wa Jahannam milele, hautoweza kutoka tena. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe sana na dhambi hii, kwa sababu ni dhambi ambayo haitokupa mafanikio ya duniani na unapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalal, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri mayamin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla wa nafsi faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, nakuhusieni kwa mara nyingine tena Pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, khutba ya pili ni mwendelezo wa khutba yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ikizungumzia kuhusiana na swala tano, na tukazungumzia kuhusiana na ubaya wa mtu kuipinga ibada ya swala tano. Tukasema ulama wanasema idha jahada wujubaha wa qala innaha ghairu faridha au ghairu wajibati, basi mtu huyu atakuwa ameingia katika ukafiri, faqad irtakaba mukaffiran. Yoyote atakayekuwa amepinga wajibu wa swala akaona kwamba swala si wajibu kwake yeye, au akasema kwamba swala sio wajibu, atakayetaka ataswali, atakayetaka ataacha, basi mtu huyu bila ya shaka, bila khilafu, mtu huyu atakuwa ni kafiri, kwa sababu atakuwa amepalamia madhambi makubwa, kupinga jambo ambalo Mungu amesema kuwa ni faradhi juu yake. Kwa hiyo tujitahadhari sana juu ya jambo hili la kupinga ibada ya swala, kwa sababu litakutoa katika Uislamu na utakuwa minal khasirin. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili, ulamaa wakasema kuhusiana na mtu ambaye atakayepinga swala. Tumeona kauli ya kwanza ya mtu atakayekuwa ni mwenye kuacha swala kwa kupinga, mtu huyu atakuwa ni kafiri. Kauli ya pili wakasema juu ya mtu ambaye atakayekuwa mwenye kuacha swala, wanasema idha taraka salata tahawunan au kasaran faqad ikhtalafa alulamau ala hadha au ala qawlaini, atakayekuwa mtu mwenye kuacha swala kwa uzembe au kwa uvivu, kaacha swala kwa uzembe au kwa uvivu, hakika wametofautiana ulamaa katika kauli mbili juu ya mtu huyo ambaye atakayeacha swala kwa uzembe na uvivu. Kwa yule ambaye atakayeacha swala kwa kupinga uwajibu wa swala, hakuna khilafu, wote wanakubaliana kwamba huyo atakuwa ni kafiri na akifa ndani ya moto ataishi milele katika moto. Lakini atakayeacha swala kwa uzembe na uvivu, kuna kauli mbili ambazo ulamaa wamehtilafiana. Miongoni mwao wanasema innahu kafiru kufran asghar, hakika yake huyo atakuwa amekufuru kufuru iliyokuwa ndogo. Kufuru ndogo ni kufuru gani? Irtakaba kabiratan min alkabair, atakuwa amepalamia madhambi makubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Mtu atakapokuwa ameacha swala kwa uzembe na uvivu, kundi la kwanza wanasema mtu huyo atakuwa amepalamia madhambi makubwa katika miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ofa sisi, ametupa bonus kila siku. Allah ametupa bonus kila wiki, kila mwaka, kila mwezi kuna bonus au kuna ofa ambayo tunaipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ofa gani? Allah Subhanahu ofa yake kila siku, kila mwezi, kila wiki, kila mwaka kwetu sisi ni kutusamehe madhambi. Allah anatusamehe madhambi kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Tunaingia katika ofa ya kusamehewa madhambi. Lakini utakapokuwa umeingia katika madhambi makubwa, basi tambua kwamba hautoweza kupata ofa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwetu sisi Waislamu. Imethibiti jambo hilo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ofa sisi kila wiki, kila siku, kila mwezi. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema juu ya kuthibitisha kwamba Allah anatoa ofa kwa waja wake kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Mtume anasema as-salawatu khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabairu. Hii ndiyo ofa ambayo Allah anatoa kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka kwa Waislamu. Au Mtume anasema al-salawatu khamsu, swala tano. Mtu akiswali swala tano, kwa maana mathalan umeswali salatu dhuhuri, hii gepu ya kuelekea salatu asri Hapa katikati kuna mambo utakayoyafanya kumuudhi Allah, na usiseme kwamba sina madhambi, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hata kama utatoa udhuru kusema mimi sina dhambi, bado wewe ni mkosefu. Allah mwenyewe analithibitisha hilo katika hadithi yake kudusi pale aliposema, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Huo ni ushahidi wa kwamba sisi ni wakosefu, tunamkosea Allah usiku na mchana, na Allah yuko tayari kutusamehe. Allah anasema, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnanikosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi nitasamehe madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha, nitakeni msamaha mimi nitakusameheni. Kwa maana yake kwamba sisi ni wakosefu, lakini Allah ametoa ofa kila siku. Ukiswali salatul asri, salatul adhuhuri mathalan, gepu hili la kuelekea katika salatul asri, kuna makosa utayafanya wewe. Sasa makosa haya utakayofanya baina ya salatul dhuhuri na alasri yanakuja kufutwa na hiyo swala ambayo inayofuata mbele ya alasri. Umefanya makosa wewe katika baada ya kumaliza salatul asri kuelekea salatul maghrib, kuna madhambi ambayo utayafanya hapa katikati kuna gepu. Sasa madhambi haya utakayoyafanya yanakuja kufutwa na salatu al-maghrib, na ndio hivyo hivyo kila siku hali inakuwa hivi. Ukiswali swala tano kila siku, gepu lililo katika kati baina ya swala hii na swala hii unasamehewa madhambi ikiwa utajiepusha na madhambi makubwa, lakini kwa sharti idha jtunibatil kabair. Mtume akasema waljumatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Ijumaa hii tuliyoipata leo, ikiwa mtu ataiswali kwa uangalifu akapata yale yanayotakiwa katika Ijumaa yote, sharti zake, sunna, akaifanya vizuri hii siku ya Ijumaa, basi hii inakuwa ni kafara kwako wewe kwa yale madhambi uliyoyafanya kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka jana Alhamisi. Madhambi yote uliyoyafanya katika masiku haya yanakuja kufutwa na hii siku ya Ijumaa. Na kadhalika utakaposwali siku ya hii ya Ijumaa kuelekea Ijumaa nyingine, kuna mengi ambayo utamkosea Allah wewe. Usiseme mimi ni mkamilifu, wakamilifu ni malaika. Sasa haya utakayomkosea Allah kuifikia Ijumaa nyingine yanafutwa na Ijumaa inayofuata. Na ndio hivyo hivyo wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani kuelekea Ramadhani nyingine. Kuna Ramadhani ishatupita juzi juzi hapa tulikuwa nayo. Ramadhani hii iliyotupita tulisamehewa madhambi yetu yaliyotutangulia kabla ya kuingia Ramadhani, kwa ushahidi wa hadithi kama tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozisema. Mtume anasemaje? Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Zote hadithi zinaonyesha kwamba mtu ukiifanya vizuri Ramadhani utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia kabla ya hiyo Ramadhani kuingia. Sasa wewe ikiwa umejiepusha na madhambi makubwa, kwa maana unapata ofa ya kusamehewa na Allah ndani ya mwaka mzima. Na baada ya kumalizika Ramadhani, kutoka Ramadhani mpaka leo tunapozungumza, kuna mengi ambayo umeyafanya unayajua wewe kama wewe unayajua. Sasa hayo Mungu akikujalia kupata Ramadhani nyingine ya mwakani, ukiwezeshwa na Allah, basi inakuwa ni kafara ya haya madhambi utakayoyafanya kwa masiku haya na kuelekea Ramadhani nyingine. Hiyo ndio ofa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwa waja wake kila siku, kila wiki, kila mwaka. Lakini utakapokuwa umeyavaa madhambi makubwa, hautaweza kusamehewa madhambi yako. Miongoni mwa madhambi makubwa ni kuacha swala kwa uzembe na uvivu. Utakuwa umetenda dhambi kubwa, kwa maana wewe hupati ofa ya kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako ambayo umeyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu, kabla ya masiku tuliyokuwa tumeyasema, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa na swala mpaka swala. Kwa hiyo maana yake ulamaa baadhi yao wakasema atakaye acha swala kwa uzembe na uvivu, mtu huyu atakuwa ameyafanya madhambi makubwa na hasara yake tumeiona, au kupata ofa ya kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako uliyoyafanya kabla ya masiku hayo tuliyosema. Na baadhi yao wakasema atakayeacha swala kwa uzembe na uvivu, mtu huyu atakuwa ameingia kufanya dhambi ya ukafiri. Kuna baadhi yao wakamaliza kabisa kusema kwamba huyu atakuwa ni kafiri kwa sababu kaacha swala, jambo ambalo ni wajibu ambalo Allah Subhanahu amemwajibisha juu yake. Na vile vile imepokelewa kwa baadhi ya tabiina wanasema kwamba kana ashabu Muhammadi la yarauna shay'an min al-a'mali Tarkuhu kufrun ghaira sala. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaoni katika tendo lolote linalofanyika kwamba kuacha tendo hilo au kuacha jambo hilo ni ukafiri isipokuwa swala. Masahaba wa Mtume, ili kuonesha kwamba walichukulia umuhimu swala kiasi gani, mpaka mtu lau kama atakuja kuacha swala moja kwa moja mtu huyo anamuingiza katika ukafiri. Waliipa thamani kubwa sana swala, tofauti na leo hii mtu yupo tayari kulia, kutoa machozi kwa sababu timu ya Simba imefungwa au Yanga imefungwa, au amekosa mwanamke fulani au na mambo mengineyo, lakini hayupo tayari kuhuzunika na kutoa chozi kwamba nimeacha kipindi kimoja cha swala. Na vipindi vingapi tunaviacha vya swala? Mtu hajuti, lakini ukifunga mpira anajuta. Huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Na wazungu au watu wa magharibi wametutengeneza ili tuwe kama mazombi, kwa maana watutawale, watufanye vile ambavyo tunavyotaka. Kwa maana zombi ni mtu ambaye anaenda hana mwelekeo wowote, hana kujiongoza. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike, tubadilike. Hakuna yeyote miongoni mwetu ukichunguza ambaye aliyewahi kumpiga mtoto wake kwa sababu kaacha swala. Lakini kwa mambo mengine watoto wanapigwa. Hakuna mtu yeyote ambaye aliyehuzunika ndani ya moyo wake kiasi cha kwamba mpaka akatoa chozi kwa sababu tu mkewe kaacha kuswali ndani ya nyumba. Lakini ukifungwa mpira anakuja kwenye swala kanuna, anamnunia Allah, pengine anasusa mpaka kula kwa sababu tu timu ya Simba Yanga imefungwa. Kwa ndugu zangu katika imani, swala ni jambo muhimu sana. Swala ni jambo ambalo tunatakiwa tulichukulie umuhimu wa hali ya juu, kwa sababu ndio jambo litakalotuokoa. Mpira haukuweza kukuokoa wewe na adhabu ya Allah. Swala ndio kitu ambacho kitakachoweza kukuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie ukubwa wa swala mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kamchukua mtume wake Muhammad kipenzi chake kumpeleka juu Miraj kwa ajili tu ya kwenda kuchukua ibada ya swala, na yote ambayo aliyokutana nayo huko alipoenda kwenye safari yake. Kikubwa mama alichokipata huko ni ibada ya swala. Angalia umuhimu wa swala. Leo hii mtu swala anachukulia jambo la kawaida, ni mtihani ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imadu dini, swala ni nguzo ya dini. Swala ndio imebeba dini ndugu zangu, swala ndio kichwa cha dini. Hauwezi kutembea hadi ya kuwa una kichwa. Swala ina nafasi kubwa sana katika maisha yetu sisi Waislamu. Tusidharau swala, tunakuja kujuta ndugu zangu. Na Mtume kwa kumalizia na hadithi, Mtume anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu, hakika jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa nalo mtu mja siku ya Kiyama katika matendo yake yote ni swala. Swala imepewa kipaumbele cha hali ya juu sana. Kitu cha kwanza ambacho Allah atakachohesabu kwa waja siku ya Kiyama kabla ya kitu chochote ni ibada ya swala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka katika ulimwengu, anaacha usia. Jamani, swala swala swala. Akuacha usia watu wajenge nyumba, akuacha usia watu wahangaike na maisha ya dunia. Haya ni mambo ya ziada, ni mapambo tu ya dunia. Lakini Mtume anatoka duniani, anaondoka duniani, usia wake swala, ni kuonesha ukubwa wa swala. Lakini leo hii mtu anaona swala ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, swala ni jambo zito sana. Tulibebeni jambo la swala, tuchukulieni umuhimu mambo ya dini yetu, tusishughulishe na mipira. Mipira utaiacha, lakini swala hutoiacha, utakwenda nayo kaburini na utaenda kuulizwa kuhusiana na hiyo ibada ya swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika kulikodi maneno ambayo watu wa peponi watakapowauliza watu wa motoni, watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, masalakakum fi saqar, kitu gani kimekupelekeni ndani ya moto wa Saqar? Jambo la kwanza watakalojibu watu wa motoni, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa ni wenye kuswali. Kwa maana yake usihangaike na khilafu kwamba wanawazuoni wanasema kwamba mtu ukiacha swala kwa uzembe utakuwa umeingia katika ukafiri, wengine watakuwa umeingia katika madhambi makubwa. Usishughulishwe na hizi khilafu. Kikubwa chukulia umuhimu jambo la swala. Swala ukiikosa katika ulimwengu huu, basi tambua maisha yako yatakuwa ni magumu na hautaweza kufanikiwa tena baada ya kuondoka katika haya maisha. Tumwombe Allah tujalie mimma yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika.